Msanii kujitoa kwenye tuzo, huu ni upumbavu, ni maneno ya Mwijaku ambapo ameweza kutia maoni yake kutokana na kile ambacho kiliendelea kwenye usiku wa tuzo. Mtangazaji Mwijaku ameonya baadhi ya wasanii waliozibeza na kujitoa kwenye tuzo za TMA mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye usiku wa tuzo, Mwijaku anasema ni ukosefu wa adabu na upumbavu kujitoa kwenye vinyang'anyiro vya tuzo hizo pasipo kuwa na sababu za msingi, huku akiwa anamtolea mfano Rayvanny ambaye aliweza kujitoa kwenye tuzo hizo kutokana na kutokuwekwa kwenye kipengele kama cha mwanamuziki bora wa kiume kwa mwaka 2024, ambapo alidai kwamba ameweza kukosewa kwa kuwa yeye aliweza kufanya vitu vikubwa zaidi kwa mwaka 2023, hivyo akaona hastahili na kutangaza kujitoa kabisa. Kwa mujibu wa Mwijaku, anadai kwamba kamati na TMA wameweza kuandaa tuzo hizo ambazo zimekaa kwa muda mrefu bila kutolewa hapa Tanzania, halafu msanii unakaa peke yako unadai kwamba vipengele vijakaa sawa, unataka kujitoa. Huu ni upumbavu na haitakiwi na ni utoto ambao umepitiliza. Inatakiwa ukubali kwa kuwa hata kuwa nominated tu basi ni ushindi tosha, kwa kuwa wasanii wako wengi, huku wengi wakimtolea macho Rayvanny ambaye aliweza kujitoa kwenye hizo tuzo na huku akiwa ameshinda tuzo moja ya wimbo bora wa Singeli wa mwaka 2024, lakini huku akiwa tayari shajitoa kwenye hizo tuzo. Basi anadai kwamba alichokifanya Rayvanny ni utoto na upumbavu, hakustahili kujitoa. Wasanii wanaojitoa kwenye hizo tuzo basi ni wapumbavu tu, inatakiwa wapuuzwe, inatakiwa waheshimu Baraza la Sanaa Taifa kwa kuweza kuziandaa hizo tuzo, kwa kuwa tuzo hizo zinawapa hadhi na kuwapeleka kimataifa wa Tanzania, wasanii wa Tanzania, kwa kuwa tuzo hizo ni kubwa. Kwanza kwa mwaka huu zinaonyeshwa na zimeangaliwa na watu mbalimbali duniani, kwa kuwa zilikuwa zinarushwa na vituo vikubwa vya runinga vya hapa duniani ikiwemo BET, lakini pia MTV Base ambao walikuwa wanarusha matangazo hayo ya utoaji wa tuzo za hapa Tanzania moja kwa moja. Endelea kufuatilia uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.